Mimi naitwa Profesa Marcelina Mvula Chijoriga. Mimi ndio mkuu wa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere hapa Kibaha. Shule hii ilianzishwa mwaka 2022 tarehe 23 mwezi wa pili. Tunavyoongea leo hii tuna miaka 3 na siku 2 kwa siku ambayo tunaongea nani video inachukuliwa. Labda malengo halisi ya shule hii ni nini? Malengo ya shule hii kubwa, jambo kubwa ambalo shule hii tunatakiwa sisi kama jina la shule lilivyosema, hii ni shule ya uongozi. Kwa hiyo sisi moja ambacho tunatakiwa kulenga, tunatakiwa kulenga viongozi katika nchi hizi. Kwanza walengwa wakuu ni katika hizi vyama sita vya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Na kwa nini vyama sita vya kusini mwa Afrika? Ni kwa sababu hawa ndio wenye mali na hii shule. Ukifika hapa shule, kitu cha kwanza unachokikuta unapokewa na bendera sita na ya saba ya Mchina. Bendera hizi sita zinawakilisha wenye vyama ambao ndio waanzilishi wa hii shule, ambapo chama cha kwanza kwa ajili ya Tanzania ni CCM, chama cha pili ni cha Frelimo kutoka Mozambiki, chama cha tatu ni ANC kutoka South Africa, chama cha nne ni chama cha SWAPO kutoka Namibia, chama cha nne ni cha MPLA kutoka Angola, na chama cha tano ni cha kutoka ZANU PF Zimbabwe. Chama cha saba ni chama ambacho kilitusaidia, ambacho ni chama cha wenzetu hawa wa China, ambayo tunaita chama cha Kikomunisti cha China CPC, Communist Party of China. Na kwa nini Mchina, labda niweke vizuri tu kwa watu ambao kufahamu, Mchina alikuwepo wakati wa vita, anawasaidia wakombozi wa kusini mwa Afrika, na sasa pia yupo amendiwa. Ukiona majengo haya yote yamejengwa na Mchina kupitia serikali ya China na watu wa China, lakini pamoja kupitia chama hiki cha Communist Party. Sasa walengwa, nirudie kwenye swala la walengwa. Walengwa wa shule hii hasa kubwa, tuna walengwa wakuu watatu. Moja ni vyama vya siasa, na zaidi hawa vyama vya ukombozi wa kusini mwa Afrika, vyama ambavyo nimevitaja. Walengwa wa pili wakuu ni watu kutoka serikali na kutoka sekta ya umma. Walengwa watatu ni kutoka sekta binafsi na wale kutoka sekta isiyo rasmi. Sasa katika humo ndani, katika makundi ya wanaosoma hapa, sisi tumelenga makundi hasa katika kundi lile la serikali na sekta binafsi na sekta ya umma, tumelenga zaidi kusomesha wale kutoka sekta ya umma, vijana ambao tunaita emerging youth, vijana ambao wanaibukia katika uongozi, lakini pia kusomesha, kutengeneza kozi kwa ajili ya akina mama. Na kwa nini wana mama? Kwa sababu akina mama wengi hawako kwenye nafasi za uongozi, na tunafikiri kwamba kupitia shule hii tunaweza kuwajenga. Sasa namna ya kutumia shule hii, unaweza kuja kwa namna gani? Pamoja na walengwa hawa, lakini kuna namna ya kuja hapa. Unaweza kuja hapa kwenye shule hii ukipitia vyama hivyo sita vya siasa. Na nikisema vyama vya siasa, maana yake kwamba wewe chama chako kinakuleta hapa. Sasa kuna kozi ambazo zinakuwa za kozi za vyama vyote sita. Kwa mfano hapa Jumatatu ijayo tarehe 3 mpaka tarehe 11 tutakuwa na kozi ya vyama sita. Na wote vyama vile vyote sita vitaleta washiriki hapa. Sasa hiyo ni namna moja kupitia chama. Namna ya pili ni kupitia chama kimoja kimoja. Kwa mfano chama cha CCM kinaweza kaleta mwanachama hapa na wakaja kufundishwa kundi lake. Sasa masharti ya makundi, ili kundi lote la chama lazima uletwe na barua ya katibu mkuu wa chama husika. Katibu mkuu wa chama husika. Kundi la pili ni ile kundi ambalo linatoka kwenye hizi sekta zingine zote ambazo nimesema, serikali au vyama vya sekta ya umma au serikali au sekta isiyo rasmi au sekta binafsi. Hawa tuna aina mbili sasa. Kuna moja tumetengeneza kozi sisi za shule, na nafikiri tutaweza kuonyesha baadaye. Hizi kozi zinalenga kwa ajili ya sekta ya umma. Tuna kozi kwa ajili ya sekta ya umma ambayo tunaita Sustainable Leadership Program kwa ajili ya hii sekta ya umma. Lakini pia tuna kozi ambayo tumetayarisha maalumu na shule kwa ajili ya wanawake, na kozi pia tumetayarisha kwa ajili ya vijana. Sasa hawa unakuja wewe kwa kuingia kwenye mtandao wetu na kuangalia tangazo letu, na tushatoa tangazo sisi la kozi zetu zote tunazotoa kwa mwaka mzima katika kundi hili, na wewe kazi yako kulipia hii ada ya hii shule.